Tunaangalia rafu liyadain, KUENUA MIKONO miwili, inda takbiri, wakati unapiga hiyo takbira, lisujudi tilawa, wakati una sujudu kwa ajili ya kusoma ile Qur'an. Sasa tunaangalia, je, wakati sasa ushaisoma ile aya watakiwa kwenda kusujudu, je, watakiwa uenue mikono kama mfano wa mtu unavyokwenda kwenye kurukuu? Tumeelewana vizuri? Ushamaliza hapo eh? Je, wainua mikono wakati unakwenda kusujudu au la, wakati unapiga takbira? Ndo tuangalie hiyo sehemu. La yushra'u raf'u liyadayn, sio sheria KUENUA MIKONO miwili inda takbiri, wakati unapiga hiyo takbira, lisujudi tilawa, kwa ajili ya kusujudu kwa kuisoma ile Qur'an. Wa hadha madhhabu al-jumhur, na haya ndiyo madhehebu ya maulama. Kwa hiyo ina maana ikiwa mathalani umesoma unakwenda kwenye kusujudu, fungua mikono yako bila kusema, bila kuenua nini mikono, fungua mikono, nenda ukasujudu. Tuelewana hapo ya jamaa? Mmoja atupe aya ambayo kwamba ndani yake kuna sujudu tilawa, aya ya mwisho kabisa. Nani atatusomea? Kuna mahafidhi hapa ya jamaa. Naam.
Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib.
Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Tumeelewana vizuri eh? Sasa hapa atakiwa ufanye nini? Na wakati huo uko wapi? Uko hapa. Sasa kama uko hapa ushamaliza aya, ndio umemaliza kuisoma, pale pale Allahu Akbar, wafungua mikono yako wenda kusujudu. Hautakiwi kuinua mikono ndio ukafanya nini? Ukasujudu. Wa hadha madhhabu aljumhur, haya ndio madhehebu ya maulama Alhanafiya upande wa Abi Hanifa, walmalikia na upande wa Imami Malik, wa Shafiia na upande wa Imami Shafi, wa riwayatun inda alhanabila. Hii pia ni riwaya upande wa Imam Ahmad ibn Hanbal. Nenda kwenye kitabu Tabyinul Haqaiq, kitabu nambari 1 208. Wa fi Mawahibil Jalili, kitabu nambari 2 ukurasa 360. Nenda kwenye kitabu Al-Majmu'u Lin-Nawawi, kitabu nambari 4 ukurasa ni wa 63. Nenda kwenye kitabu Al-Insafu Lilmardawi, kitabu nambari 2 ukurasa 141. Ad-dalilu minas sunna, tuangalie dalili katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdillahi mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye na baba yake. Qala, amesema raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimuona Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, idha qama fi salati, pindi anaposimama kwa ajili ya kuswali, rafaa yadaihi, anainua mikono yake miwili, hata takuna, mpaka inakuwa ile mikono yake miwili, hadhwa mankibaihi, usawa wa mabega mawili. Wa kana yafalu dhalika, na alikuwa akilifanya hilo jambo la KUENUA MIKONO yake miwili usawa wa mabega yake mawili, hina yukabbiru lirukui, wakati anapiga takbira akiwa ana rukuu. Wa yafalu dhalika idha rafa ra'sahu min arrukui, na pia analifanya hilo ikiwa anainua kichwa chake akitoka kwenye kurukuu. Halo, tuelewana vizuri hapa? Anayezungumza ni Abdillahi mtoto wa nani? Wa Umar, akitoa ushahidi kwamba kamuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wayaqulu dhalika idha rafa rasahu, na anasema pindi anapokuwa anainua hicho kichwa chake kutoka kwenye kurukuu, minarrukui. Wayaqulu, anasema samia Allahu liman hamida, Wakati anainua kichwa chake kutoka kwenye kurukuu anasema nini? Samia Allahu liman hamida. Akisema samia Allahu liman hamida, mikono iko wapi? Ya jamaa, mikono wakati huo iko wapi? Allahu akbar. Nianze tena mwanzo,
Hapo hatujaelewa na hizi.
hamjaelewa hapo. Wakana yafalu dhalika hina yukabbiru lirukui, na alikuwa akilifanya hilo jambo la kuinua mikono yake miwili usawa wa mabega yake mawili wakati anarukuu, wakati anapiga takbira ya nini? Ya kurukuu. Si alikuwa yuko hapa? Si anataka kurukuu sasa, ashamaliza sura, Allahu akbar, ndo anafanya nini? Anarukuu. Sasa ikiwa anarukuu, anainua mikono yake usawa wa mabega mawili. Wayafalu dhalika, na analifanya hilo hilo jambo la kuinua mikono yake miwili usawa wa mabega mawili, idha rafa rasahu min arrukui, pindi anapoinua kichwa chake kutoka kwenye ni kurukuu. Samia Allahu liman hamida. Tumeelewana vizuri eh? Wayaqulu samia Allahu liman hamida, na anasema ili neno samia Allahu liman hamida. Wala yafalu dhalika fi sujudi, na wala hainui mikono yake miwili usawa wa mabega mawili ikiwa anakwenda kufanya nini? Kusujudu. Sehemu ya kuinua mikono ni ngapi? Sehemu ya kuinua mikono usawa wa mabega mawili ni ngapi?
Mbili.
Ni sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni ikiwa umesimama unapiga takbiratul ihrami. Si Anas anaeleza hivyo, anaposimama kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya swala anainua mikono yake miwili usawa wa mabega mawili. Hiyo ni takbiratul ihram, Allahu akbar. Hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, na pindi anapokwenda kurukuu, Allahu akbar. Sehemu ya tatu ni pindi anapotoka kwenye kurukuu, samia Allahu liman hamida. Umeelewa? Hiyo ndo sehemu ya tatu.
Kutoka sujudi.
We baba, taratibu. Tumeelewana? Ni sehemu tatu tu. Sehemu ya kwanza ikiwa unafunga swala, sehemu ya pili ikiwa unarukuu, sehemu ya tatu ukisema samia Allahu liman hamida. Hizo ni sehemu tatu. Tumeelewana vizuri hapo eh? Akhrajahu al-Bukhari, hadithi ameipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 736. Muslim kaipokea kwa nambari 390. Wajhu dalalati, tuangalie mwongozo wa dalili. Anna mahalla raf'i, hakika sehemu ya kuenua hii mikono, thalathatu mawadhi'a fi salah, ni sehemu tatu tu katika swala. Laisa hadha minha, lakini hii sehemu ya kwenda kusujudu kuenua mikono haipo ndani yake. Na ndio maana ikiwa unataka kusujudu, sujudu tilawa. Kwa sababu ya nini? Kuisoma ile aya ya kusujudu kwenye nini? Swala, hautakiwi kuenua nini? Mikono. Kwa hiyo ile takbira wewe utafungua hii mikono, Allahu Akbar, utaenda moja kwa moja mpaka wapi? Mpaka chini. Halo, tumeelewana vizuri hapa? Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama, kitabu nambari 1 ukurasa 445.